Moja imekaa wapi? Naona B sijui nini na bravo.
Bravo.
Bravo, bravo walikaba wanne.
Bwana Mkaba Elia Mpanzu.
Yani wawili huku zoa mmoja kamzoa na wa pili. Refa akaamua kupuliza filimbi. Kila akiinuka mtu lazima ainame. Kasema kama kuna Mwarabu alikula nne mpaka akatafuta msaafu auoni kwenye mabenchi mule.
Aponi.
Wewe unafikiri yule atapona?
Sasa kweli golikipa hajalia.
Go kule. Asa alilie nini? Ukate goli fantastic. Goli lina shida gani? Siku hiyo wanamlaza yule TP Mazembe. Ukumuona Mavunde pale walikwambia narudia tena.
Una pointi 9.
Naacha kipindi. Tunafungasha na beba begi.
Kwani
Kimeungurumia Angola na vindevu vyake vya shaba vile vya mvi. Nikasema safi sana mwanaume. Yaani ile tunasema ulimpalia kwenye miguu kaka cha. Jamaa alikaja na mikanda yake. Wewe mnakaa mnawatupia majini wachezaji wetu, jini Maimuna linatembea naye linamshawishi weka kidogo. Aziz Ki anaupiga ule mpira. Linesman kaisha kimbia zamani. Ya Mungu. Yaani alishatoka.
Ya kukutana na mzee Saidi kwa mara nyingine tena, kanileta chaka ambalo halina hata jina, akaniambia leo kwenye kile kidirisha leo tunahama, leo tunahamia sehemu nyingine. Bwana, chaka la huko kwanza lina upepo kama tuko kwenye AC. Kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, najua ulimisi mzee Saidi, afu natamani kumsikia mzee Saidi na kipointi chako kimoja cha ugenini.
Si cha kwangu kwani chako? We vipi? Wewe utegemea mimi sitoki na pointi?
Baada ya kusema kwamba nimemfunga mtu Tunisia kule, mimi Angola wataniambia nini?
Sasa kumbe nikaondoka. Sasa kumbe. Na nimetoka na pointi yangu moja.
Wacha wewe.
Alhamdulillah. Allah anajua kuleta. Kaniletea pointi moja.
Wenzako wanashinda ugenini magoli, wewe una draw ugenini.
Kwani sinategemeana na mechi? Wale walikuwa wanatafuta na mimi nilikuwa natafuta. Kila mmoja, na wale walikuwa wanatafuta zaidi. Mimi nilichokuwa nakitaka ndo kile, ndo kile.
Ulichokuwa unakitaka ndo kile.
Na nimeondoka nacho barabara kabisa.
Wacha wewe.
Tena nilivuta sigara lakini mdogo wangu. Hey.
Ulivuta.
Nilivuta sigara alafu mwanangu akaniambia baba zitakuumiza hizo. Nikamwambia tulia bwana mdogo, vipi? Nagonga.
Wacha wewe.
Yaani mimi nilikuwa nagonga jivu tu. Mke wangu ananiambia kwani zimeisha kwenye pakti? Na mimi hebu angalia. Hebu peleka huko bwana wewe utaniachia watoto. Nikamwambia ngoja kwanza. Hapo tunatafuta goli.
Mnatafuta hapo, mlishatanguliwa.
Hapo tumetanguliwa mwanangu, kila nikichungulia naona 0-1. Moja imekaa wapi? Naona B sijui nini na bravo.
Bravo.
Akasema
Wamekuweza.
leo kweli kazi. Nimekaa peke yangu nageuka kwenye kitanda tu, maana nimekaa hivi. Nimekaa hivi na mke wangu Yanga anasema bado utageuka sana.
Lakini yeye mwenyewe alikuwa na muziki wake unafuata baada ya wewe.
Yeye alilala. Akasema mimi nasikia joto, ngoja nilale. Nikamwambia utashinda. Kwa hiyo mimi nimeondoka kweli na pointi yangu moja, na hicho ndio nilichokuwa nakihitaji.
Peke yake.
Full stop. Na nimekipata.
Lakini yani kama isingekuwa Che Malone Fondoh mlikuwa mnashinda ile mechi.
Jua siku zote mimi nasema Bwana Chagamba, sisi tuliolelewa kutoka bara huku tunalelewa na ubinadamu.
Ubinadamu.
Yaani ubinadamu lazima uwepo katika maisha. Yaani kwenye sheria ndio hakuna ubinadamu.
Okay.
Kwenye sheria hakuna ubinadamu kwa sababu sheria ndio inayohukumu, sheria ndio inayemaliza.
Hakuna ubinadamu.
Umenelewa sijui. Kwa hiyo labda yule anayetafsiri sheria akuonee huruma kwa kwamba yeye mwenyewe binafsi si akuonee, yani ni yeye sasa yule anayetafsiri sheria, lakini sheria inakutia kufuri.
Sasa kuna huruma tena kwenye sheria.
Lakini yule anayesababisha sheria ikutie kufuri labda akuonee huruma. Maana
Mzee Saidi, mbona unazunguka sana? Boko alicheza.
ngoja. Sawa amecheza boko, ndio maana nimekwambia yule binadamu kakosea.
Ndio.
Unajua hakuna kitu kizuri duniani kama kuomba msamaha.
Kuomba msamaha.
Vibaya mno. Yaani yule bwana mdogo ametumia akili moja nzito mno.
Che Malone Fondoh.
Vibaya mno. Yaani ndio usikie sasa Simba wanasajili wachezaji wasomi. Angekuwa muuni tu angeambia kwendeni zenu huko bwana nyie nini bwana achaneni na mimi.
Kwamba anasajili wachezaji wasomi.
Lakini wasomi wenye kujua kwa kwamba mimi pale nimekosea na anahesabu nimekosea mara ya kwanza, mara ya pili mimi tu, mara ya tatu mimi.
Yule aliogopa mtamvanye.
Sawa, ili kusudi wasinivae nifanyeje?
Ndio.
Bwana nenda kaombe samahani. Jamani mimi naomba samahani, nimekosea. Mtu wenu fanya kazi.
Lakini wewe uliumia lile goli.
Lazima sasa mimi sinatafuta pointi na wale bila Che Malone. Tulikuwa tunawafumulia mbali wale.
Wacha.
Kabisa, lakini bwana bahati mbaya kijana kaomba radhi.
Washabiki na wapenzi wa Simba na wanachama sa familia ya Simba, hata na mimi namuunga mkono na naungana naye.
Simba, familia ya Simba.
Kijana tumsamehe. Kama tulimsamehe Manula inashindikana yeye bwana.
Manula hata mjamsamehe mpaka leo.
Tumeshamsamehe bwana. Sana vaa jezi, mbona tumemsamehe nani? Kibu.
Kwa hiyo umeridhika lakini na msamaha.
Mimi nimeridhika nao, nimeupokea kwa mikono miwili. Na ndio maana nimekuambia si watu wa bara waungwana, si watu wana sisi. Si wepesi wa kumaliza jambo. Bwana tusameane, imekwisha, imekwisha.
Ila lile boko.
Kawaida ndugu yangu, hata wewe mwenyewe hujawahi kutoa boko. Hujawahi kutoa boko. Siku moja ulitoa boko.
Nishawahi, sio mrudiano.
Sio mrudiano wa mara mbili, na mimi siku kitoa boko nakwambia hilo hapo boko. Achina nakwambia hiyo hapo.
Hiyo hapo.
Tena nitapiga mluzi tu nakwambia hivi, unaujua mluzi wenyewe nitakaopiga?
Upi?
Nitapiga. Afu utashangaa wewe mzee vipi umechanganyikiwa? Naambia sio nimechanganyikiwa.
Boko hilo.
Boko hilo. Wewe ulisema utoe boko. Kwa hiyo kijana ameomba radhi, kwa hiyo tukubaliane. Kwa sababu ni mwajiria wetu. Tumemwajiri sisi. Kweli tumemwajiri, sio aje atoe maboko. Tumemwajiri aje atufanyie kazi.
Ndio.
Sasa kama akatufanyia kazi, kazi yake inaonekana. Na hakuna anayemkataa Che Malone.
Ndio.
Pamoja na maboko yale yake Mungu na mtume wanyoshe. Leo nasema mimi wanyoshe mikono hata 20 watupie waseme si hatumtaki Che Malone.
Hamna watakaonyosha.
Na subutu we lile beki babu. Boko yose.
Wewe.
Alafu mimi nasema hivi, na wenyewe viongozi wa Simba wao wanaangalia kwa nini anatoa maboko yeye tu. Wao wanaangalia na upande wa pili, kwa nini anatoa yeye tu?
Kwa nini sasa? Kwani kuna nini yani?
Ndio nikuulize wewe, kwa nini yeye tu? Wewe mnakaa mnawatupia majini wachezaji wetu, jini Maimuna linatembea naye linamshawishi weka kidogo. Sina kwambia weka kidogo.
Kama inawezekana ni jini Maimuna.
Sasa jini Maimuna yeye ndiyo Yesu unamuona yeye bwana Chagamba, kwani uliko mgongoni limemvaa lile, wewe unaliona?
So ukweli yule ni yeye. Ila kuna jini Maimuna. Ninaambia rudisha.
Wewe rudisha kidogo. Linamkazania tu wewe Che Malone. Che Malone naye kila kiangalia wewe Che Malone, rudisha kidogo. Kweli naye kajikuta kaugonga ule.
Aiwe. Wewe yule dogo alirukia.
Kaiweka. Kama swala.
Wewe.
Maki nilimkumbuka mpaka Boka, nikasema Boka nini yule? Kaja Bravo. Yule dogo aliruka.
Imo.
Mimi nashangaa namuona Spider anagaragara peke yake. Naona nyavu zimepenuka huko. Nikasema ya kubumba bumba hiyo tayari shabumba ya kwanza hiyo. Ya kubumba inauma. Hiyo sasa na furugobe.
Furugobe ndo nani?
We tulia twende. Alafu nataka nikwambie, nyinyi waandishi wa habari ndio mnayakuza sana maneno.
Kwa nini?
Kwenye mitandao humo we mmeongea, na nimesikiliza redio moja inaongea Che Malone ya kwanza, ya pili, umeambiwa uhesabu. Yanakuhusu. Ndio.
Sasa mbona nyewe wenyewe mashabiki mmeanza kumvaa?
Mashabiki ndio tunaumia. Hebu ngoja nikwambie, shabiki kazi yake nini?
Kuzomea na kushangilia.
Na alafu kingine apate furaha moyoni mwake.
Mimi sijui. Si ndio kushangilia?
Yani ashangilie, na sio kushangilia, tunaweza kushangilia afu kafumuliwa. We vipi unashangilia lakini huko yanatutikwa. Unashangilia na furaha iwepo.
Ndio.
Katupa furaha Che Malone. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kukubali fadhila, tuwe wepesi wa kukubali misamaha, tusiwe na roho ngumu. Na kuwa na roho kama za Kikuria bwana, humalizi jambo.
Sasa
Poti bwana haiwezekani bwana. Poti haiwezekani bwana.
ikatoka hapo nikashangaa ile Elinho yako ile ikatolewa nje. Hii nikasema ule kocha.
Kutolewa nje kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, hizi timu zinapocheza, kwa mfano Simba anacheza na wale Waarabu, wale walimsoma kule kule, sina wenyewe wanakaa wanaangalia.
Na wanakaa wanaangalia.
Walimsoma yule. Hatari nyingine iliyoongezeka tena, kwa sababu unajua tunacheza na Bravo, nani hajaanza kucheza na Eliminio alikuwa hajaanza kucheza Eliminio, sasa ameanza kucheza Bravo, tumeshamalizana nao.
Nani? Elia Mpanzu. Hapa alikuwa ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hapa nyumbani.
Kwa hapa nyumbani.
Kwa hiyo tunapoenda kukutana naye Bravo lazima akae tena angalie tulifungwa wapi na Simba tulikosea wapi. Kwa hiyo wakatafuta wakaona kuna kitu kingine kimeingia huku, mbona kama mafuriko yale yamezidi kule.
Mafuriko wapi?
We bwana wewe, we Kagera Sugar kapigwa 5, rafiki yangu unafikiri alipenda? Wengine wote wanatoa. Kwanza sasa hivi unaona anatembea na mabeki wangapi? Bravo walikaba wanne.
Bwana Mkaba Elia Mpanzu.
Yani wawili huku, mmoja huku, mmoja huku. Mmoja mbele, mmoja nyuma. Wanakaba mtu mmoja, wanne. Kaka we unafanya hii kazi huna TV, ungekuwa una kazi ingekuwa tunaionesha TV. Au nenda kaangalie kwenye masimu yenu, si mnazama mule, si mnaangalia replay, sijui replay.
Ndio. Ndio.
Nenda kaangalie kwenye replay walikaba watu wangapi?
Wanamkaba watu wanne wanne.
Na alikuwa anaondoka.
Yaani huyu wa nyuma anafanya kupapasa, wewe usinipapase bwana, mimi naondoka, twende.
Tuondoke.
Unaweza? Anaulizwa unaweza poti tuondoke? Twende, twende.
Anaongea kinyonge.
Sasa anaambia twende. Anaongea kinyonge sana, najua safari ipo. Hakuna mtoto alinishangaza mimi kama alivyoingia Chasambi. Si hawamjui. Acha wavuruge. Na yule toto silina nguvu lile. Kama Kibu. Yaani katoka Kibu kaingia Kibu.
We.
Ai! Aliwazoazoa.
Wewe.
Aliwazoazoa na wenyewe ushachoka kila kuna sehemu moja alimzoa mmoja akamzoa na wa pili. Refa akaamua kupuliza filimbi. Kila akiinuka mtu lazima ainame. Kasema mlikuwa mumjui huyo ndo Chasambi.
Yaani kila akiinuka mtu
Lazima ainame ashike magoti kaa anataka kusujudu.
kama amechoka.
Hivyo wanafanya mchezo na ile shughuli ile. Mimi nikimpigia kelele mtu ujue mimi nimeona kule, sioni hapa.
Damchanga.
Damu changa inaiva ile inachemka.
We.
Sasa utanilinganisha mimi na Chasambi? Mtu mwenyewe damu ishaanza kugeuka inakuwa mapovu matupu. Wewe unafanya mchezo Sasa kumbe hapa sasa hivi nikisema niende nikatoe damu kwanza wataanza kunikagua, watakagua kila kona.
Wewe shaanza kwa mapovu.
Kila kona watakagua.
Wana wasiwasi nayo.
Wana wasiwasi, lakini Chasambi akisema natoa damu ambia kuja mara moja hapa. Lala hapa.
Toa.
Tena hawapimi hata kupima, wanaangalia tu wingi wa damu na upungufu wa damu. Huyu anazo nyingi chwe.
Lista pita na goli.
Hayo mambo mengine tena unayatafuta.
Lista pita.
Napotoa jina na uhakika natoa jina kwa sababu gani? Unaona ule mpira ulimpalia goli yule beki yule. Yaani ile tunasema ulimpalia kwenye miguu kaka, jamaa alikaja na mikanda yake. Nikauona ule kule. Yaani kama mashine ya kuchana mbao. Unaijua mashine ya kuchana mbao?
Huyo ateba.
Sasa mashine ya kuchana mbao unaijua? Sasa pale Lista Peter ndio imelishwa kinu cha kuchana mbao. Sasa kinachana mbao.
Imo. Go.
Kule kwenye kona watu wanaulizana vipi?
Wacha.
Huyo jamaa sio, si tulisema tangu Dar es Salaam, huyu hafai. Sasa nyinyi mmemwacha karibu. Twendeni tukaanze. Tukawa tunawapelekea moto. Yaani kama yule angeingia mtoto mapema yule Chasambi. Wale Bravo walikuwa wanatupa tatu. Mimi nakwenda. Mtake msitake na timu yangu ile ile na pointi yangu moja. Utaki.
Umechukua moja pale, una
Nimechukua moja na ngapi sasa?
sasa hivi una pointi 9.
Wewe mtoto utaumia. Acha Mungu na mtume utaumia.
Kumbe una ngapi?
Hebu rudia tena.
Una pointi 9.
Naacha kipindi. Tunafungasha na beba begi.
Kwa nini?
Wewe mimi na pointi 9.
Kumbe una ngapi?
Usinirudishe nyuma bwana mdogo, mimi na pointi 10.
Hivyo 10.
Sasa pale natafuta moja tu, natafuta hizi.
Wewe. 3.
Mwarabu hatoki kwa Mkapa.
We.
Lupaso hatoki hata kwa bahati mbaya.
Kwa nini?
Sasa sitoke kwa sababu gani?
Wale si wamewakanda mbili wale.
Na sisi kwani kila mmoja sana anamfunga mwenzie nyumbani?
2-1.
Sasa
Kumbe ndio maana ukamkaba kidogo nyumbani kwake.
Yes kanifunga, atakuja hapo. Atakuja tu.
Lupaso.
Na kama kweli viongozi wa Simba, bana, kwanza nataka nimpongeze mwenyekiti wa Simba, nilisahau. Nimemuona kule Angola, kidume kimeunguruma kule.
Kimungurumia Angola.
Kimeungurumia Angola na vindevu vyake vya shaba vile vya mvi. Nikasema safi sana mwanaume. Leo umenifurahisha. Mimi kaka nikifurahi nakwambia ukweli. Nikiona sielewi mimi nakwenda moja kwa moja.
Amesema kitu gani kwani?
Kwani si nimesikia tu anahojiwa.
We.
Nikasema ala, kumbe mwanaume kaenda.
Kumbe alikuwepo.
Ndio maana kumbe amekuwa hivi. Kaka, ile motisha kwenye timu mdogo wangu.
Kiongozi kuwepo pale.
Ile ni motisha kubwa, msimcheke yule jamaa wa Yanga anayetembea na timu. Yaani ile ni motisha kubwa sana. Wale wakigeuka wakikuangalia hivi, nembo ya Simba ile.
Na Mangungu. Wacha.
Popote pale unapoiona na vile vimiwani vyake vya glasi. Ile mzee mimi ananifurahishaga na kile kipara chake. Ukimwona mwenyewe utamwona anacheka. Ukifanya mazuri lazima usifiwe, ukifanya mabovu lazima usemwe. Hivi vitu vipo.
Kwa hapo Mkapa, kwa Mkapa anakuja sasa Mwarabu.
Sasa kwani Mwarabu wangapi kufa hapo kwa Mkapa? Kafa bingwa wa klabu bingwa hapo kwa Mkapa.
Mnarudia mahistoria.
Kaitafuta historia ipo. Historia ipo shekhe, mbona wenyewe wanarudia historia?
Tena.
Bwana wewe, nani pale? Wanarudia historia, sisi tunaitikia sawa. Sasa na sisi tunarudia historia.
Ndio.
Historia yetu sisi ni ya kwenda robo finali. Kwani wewe hujui?
Najua mara kibao.
Tushakwenda mara ngapi robo finali? Sasa mpaka tumechoka. Hao wengine ndio wameanza.
Wameanza.
Wana wenyewe wanakuja. Wanapambana.
Wanaenda ya pili.
Wanaenda ya pili. Si tunazo nyingi, sijui mara 9, sijui mara ngapi. Kwanza mimi nishasahau na kusahau.
Uhesabu.
Na siku akija akitupurukucha, Wanatukuta tuko fainali.
We.
Chagamba, iko siku isiyokuwa na jina. Maneno haya yatunze, hata kama nikienda kaburini utakuja kuirudisha hii nini unasema hii interview nilifanyaga na mzee mmoja sasa hivi almarehemu Mzee Saidi alisemaga iko siku tena Simba watakuja kufika fainali, aiza Federation kombe la Kafu, aiza klabu bingwa, Simba anaingia fainali.
Klabu bingwa. We.
Takuja kutafutana kama mpira wa kona.
Utagaragara kwenye maji.
Haya wewe tena, kwanza mimi nawasubiri hawa jamaa, siku tukiwagonga kama niko uwanjani mule, mimi nawaomba sana polisi wasije wakanipiga, yani waniache tu niende nikagalegale na uchungu nao sana mimi hawa. Wamenifumua mara 4 mpaka wenyewe kwa wenyewe hatuelewani.
Mpaka wenyewe kwa wenyewe muelewane.
Hatuelewani sasa hivi tuna kila ukigeuka huku huyu anatusaliti, anatumika. Sasa mpaka Shemaloni anatumika. Anatumika na nini jamani? Bahati mbaya ile.
Wanasema Boko kila siku yeye tu.
Sawa, sasa kama Boko kila siku ndio mkae mjiulize kwa nini yeye kila siku? Kapewa kijini Maimuna. Kaa nacho hicho. Wewe si ndio beki wanakutegemea?
Hicho hapo.
Hicho hapo kaa nacho.
Kindugu chako hicho.
Hicho ndio cha kwako, kiko nyuma tu. Kila akigusa mpira we peleka kule.
Mrudishie kamera basi.
Hebu mrudishie kamera kidogo. Yaani anaona kama vile kichwa chake ndio kinamuelekeza. Kumbe jini ndio linamuelekeza. Wakae nayo watafakari, waangalie mbele kuna nini?
Kuna majini tena.
Yeye huyo huyo, yeye huyo huyo, yeye huyo huyo, yeye huyo mpaka leo anaomba msamaha. Ukimwona mwanaume na akili zake na ndevu anakuomba msamaha, muogope. Anaumia na yeye ndani ya moyo wake, sio kama amependa.
Mzee Saidi.
Naam.
Kwa hiyo hapa kwa Mkapa Mwarabu asijitetee.
Anajitetea na nini?
Wanaweza wakaja wala wakawageukeni wale.
Alafu sisi Simba panda nimeshakwenda.
Wakawafungeni. Ndio.
Kwa sababu pale siku ile ule mkanda nasoma timu zilizo qualify Simba imo.
Wacha.
Aka tena kundi A sijui.
Basi.
Simba imo. Nikasema kumbe shamaliza kazi. Bwana wewe mwanaume kuona hela wewe mwanaume bwana.
Wacha.
Popote unaongea. Sasa Simba kapita, mimi popote naongea. Nani ananisumbua?
Kwa hapa apiti yule Mwarabu.
Nani?
Maana hiyo ni vita ya mtu wa kuongoza.
Na safari hii Mangungu kasema nataka kuongoza kundi na mimi namsupport. Usije ukaniangusha Mangungu, lakini nikakosa pa kutokea. Asupport. Na mimi namsupport Mangungu safari hii kwa mara ya kwanza tuongoze. Kila siku nafasi ya pili, tumeichoka nafasi ya pili. Tunatakiwa tubadilike. Na ukiona Simba kashika nafasi ya pili, iko siku ndio hii nakwambiaje, tunaenda kushika, tunaenda fainali. Kwa mara ya pili tunaweza tukakanyaga tena fainali.
Kwani mechi za hapa Simba hapa akiwa anamaliza kundi waga inakuwaje akimalizia hapa?
Uliza, kuna watu walikula 6 hapa.
Wewe.
Watu walikula 6. Kuna mtu alikula 7 hapa. 7 Zishatimia 7.
Oroya huyo.
Alikula 7, kuna mtu alikula 6. Mimi majina yananisahau, maana ukisema Horoya unaweza kusema Horoya inaleta shida.
Oroya, makilikili wale.
Unaona? Makilikili wakafumuliwa. Kuna kazi tena. Na Simba kishaambiwa bwana hapo kuna shughuli. Shamwona Simba na mkamata ngili.
Hapana.
Akia Mungu bado
Bado.
Hebu siku moja ukikaa nyumbani kwako ingia channel moja Azam TV kwa wanyama pale. Alafu muangalie Simba na mnyatia ngili. Hamkamati kijinga jinga hivi akama anamlia timing kwa sababu yule mdudu naye ni hatari.
Kwanza.
Kwa hiyo Simba pale anamlia timing Mwarabu. Hapo ndio utakuja kujua kwa kwamba Simba balaa. Na hiyo mechi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu itakuwa lini?
Jumapili.
Jumapili hii. Sio tena tutoke tumeinamisha vichwa.
Mzee Saidi sasa uko unaambia Young African wakashinda ugenini na Al Hilal Ibenge akalazwa goli moja tu.
Hey. Sasa lakini mimi si nilisema. Mimi nilishasema. Hawa wananchi kipointi chao kimoja, msije mkashangaa wakaenda. Si hao wanaenda. Wewe unafikiri Mwarabu atapona hapa? Kama kuna Mwarabu alikula 4 mpaka akatafuta msaafu auoni kwenye mabenchi mule.
Haponi.
Wewe unafikiri yule atapona?
Sasa kweli watu wanaingia na misafu uwanjani?
Wale wanatembeaga na msaafu. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nilishauona. Ingia kwenye mamechi mechi yao hao utaziona. Mtu kabisa anafungua anasoma sura anatulia pale.
Yuko uwanjani.
Yuko uwanjani, si kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwani uchawi ule? Mimi namuomba Allah anisaidie niepukane na majanga haya atakayenikuta hapa. Hey. Sasa wale wamepigwa na Yanga goli la 3 wanatafuta msahafu hawauoni. Alafu wanaume wanahema wanalitafuta goli la 4.
Kwa hiyo na msafu wenyewe ukapotea.
Na msahafu hauoni, hawauoni. Jini Maimuna kapita.
Jini Maimuna ashike msafu.
Sasa asishike kwa sababu gani? Nesi anatumia.
Kwani yale yanatumia lugha gani?
Kwa hiyo ulisemaje kwamba wakiwa na pointi moja watafuzu kweli bwana, kama dalili zinaanza.
Sio dalili zinaanza. Mimi nachokiongea Chagamba sio kama nakuwa na babaishia. Yanga hawakupotea. Umenielewa? Yanga hawakupotea ila walipitiwa na upepo mchafu.
Upepo Maimuna.
Ehe, wani walipitiwa.
Na mliwarushia nyie.
Mimi sijui.
Nyie ndio mliwarushia.
Kwa sababu ni wabaya wetu, mimi naweza nikasema sawa, mbona na wao wanaturushia? Na sisi tuliwarushia, chukueni hicho mhangaike nacho.
Wameliwahi wamekalitoa.
Mimi silikwambia Yanga wa gulugulu. Mimi ninaposemaga Yanga wa gulugulu mnakataa.
Kwani wagulugulu Kiswahili ndio nini?
Watundu.
Watundu.
Hawatulii. Wana upekupeku kama nini wale? Wale viongozi. Wewe ulikataa, ulisema Mavunde sio kiongozi. Siku hiyo wanamlaza yule TP Mazembe. Ukumuona Mavunde pale, walikwambia nani? Mjumbe wa baraza la wazamini na ndio wenye timu. Yaani mtu akikwambia yule ni mjumbe wa baraza la wazamini wa chama wa nini wa nini wa nini, ujue ndio mali yake.
Kwa ndio maana ukawa unamshambulia kila siku.
Sasa kumbe na anakwambiaje? Jamani, wale wana balaa wale. Nilipita pita kwenye Instagram mule kwake mule, akasema hii ndio Yanga. Yani alisema tu hivyo hivyo, hii ndio Yanga. Mavunde huyo akasema hii ndio Yanga.
Na engineer ameandika akasemaje baada ya kumalizana na wale kule, akasema kazi ya huko Mauritania tumeimaliza, tukutane Benjamin Mkapa.
Anamwambia nani sasa hapo?
Mashabiki zake
Yeye mashabiki anajua wale lazima watampigia saluti kwa kile anachowafanyia. Lazima watapiga saluti kwa kumheshimu injinia. Mashabiki wa Yanga lazima watamheshimu, na kama hawatomheshimu basi watakuwa hawana fadhila. Kawaambia tutakutana, anawaambia Walabu tutakutana Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa. We.
Aya, sasa wewe unafikiri anawaambia wapenzi au wapenzi wa Yanga au wanachama? Ye wale kesha walainishia, ana pointi 7 toka 0 mpaka kuwa na 7. Kile kidume baba. Kile kinalala na timu chini huko kwenye udongo, sishai kukwambia wewe. Hivi hebu ngoja nikuulize, ni mechi ipi injinia amekosekana?
Mimi sijawahi kufuatiliaga.
Sasa kama ufuatilii basi usibishe, mimi ndo nayefuatilia. Yule injinia kila mechi yupo. Mauritanian alikuwepo.
Mauritania ndo wapi?
Si huko huko alikoenda utajua mwenyewe Mauritanian, sijui Mauritania.
Mauritania.
Unaona nisababisha nakaa nataja taja majina ya nchi za watu.
Kwa hapa tutatafuta msaafu na kwenyewe au?
Sasa kumbe wanasubiri nini? Tena wenyewe watakuwepo hapo. Saa 10 jua la Dar es Salaam lile.
We.
Mwarabu anakuwa mwekundu utafikika mwagiwa pilipili hoho. Pilipili hoho unaijua?
Haiwashi lakini.
Haiwashi yeye, lakini ukimwagiwa ile unababuka. Sina na chenga chenga za nini kasham wanasema sio kasham. Sasa kumbe utaki. Kwani wewe kasham unaipata wapi?
Mimi sijui.
Mwili wako lazima uwe na madini ya kasham, unayapata wapi? Wewe vipi bwana wewe? Mimi nakwambia mimi nasoma Kiingereza sasa hivi, nyinyi subirini.
Goli la Stephane Aziz Ki ulisema amerudi.
Oh.
Karudi kweli. Sasa ule uoga unaanza tena. Ule wa kumuogopa Aziz Ki unarudi pale pale.
Injinia na balaa kweli wewe mtoto.
Engineer Aziz Ki.
Yeye si ndo kayaleta yote haya kumbakiza. Na Mobeto nao akamwambia wewe ukome na wewe kaa huko huko kwenu hamna. Mwanangu, yaani limepewa pasi likavuta ya kwanza, kama linapiga likatisha, linatingisha mkono tu wa kushoto. Kama linapiga likatingisha mkono. Wale wa Hilali wanalifuata. Sasa mimi kimomoni kama vile niwaambie nyie kabeni hilo. Litapiga hapo. Hii. Yaani bado nafikiria ndani ya moyo wangu mwanangu yatwa.
Imo ndani.
Nyavu ndogo kule.
Golikipa hajalia.
Asa lilie nini? Ukate goli fantastic. Goli lina shida gani lile? Refa mwenyewe akafanya kugeuka tu faster. Linesman ndio yani yule Aziz Ki anaupiga ule mpira.
Mwekeni kule.
Linesman kaisha kimbia zamani. Ya Mungu. Yani alishatoka zamani. Linesman alikimbia akaenda akakimaliza kibendera kile. Akaa akasimama kabisa kwenye kona. Aziz Ki anavyotembea. Yeye alijua kwa kwamba Aziz Ki ataingia mpaka kwenye 18. Kabla ya kwenye 18 mbali.
Ikapigwa.
Nyavu ndogo.
Kwa hiyo ilivyopigwa yakaondoka kwenye kibendera.
Siku nyingi sikauona.
Hata hajaingia.
Unajua mpira unauona uelekeo. Unajua huu goli. Bwana, kuna siku moja mimi nimewahi kushangilia goli alijaingia Dodoma.
Wapi?
Na migo watu wanageuka sasa wananiangalia mimi. Wananiangalia wanarudi huku wanaukuta mpira huko unyavuni.
Nimechiana na nani?
Ilikuwaga polisi sijui na nani ile mechi. Ilikuwa Waga polisi hizo timu za siku nyingi hizo.
Enzi hizo.
Enzi hizo kijana bado naitwa Saidi, niko standard.
Wacha.
Hivi nimekusha kuisha bwana. Watu hawataki kukubali tu kwa kwamba yule mzee kaishazeeka. Yaani hawataki tu, yani wao tu.
Sasa ndo Yanga anakuja kumaliza hapa.
Anamaliza hapa.
Na akashasemaje? Hao Waarabu waje, kila mmoja na msaafu wake mkononi.
Nyie si mlisema wanatembea na kalkuleta, kalkuleta zote zimeisha Kariakoo.
Ni kweli?
Sasa wenzenu ndio walikuwa wanapiga hesabu, hesabu imekubali. Kalkuleta yule aliyeuza kapata na wao wamepata.
Ndio.
Walikuwa wanatembea moja jumlisha moja mbili, mbili jumlisha toa, weka, ondoa, ingiza hii.
Zimekubali.
Kubali. Kwa hiyo kalkuleta zimefanya kazi.
Wewe ulitabiri hata kabla hata mchezo mmoja hujachezwa akasema Simba na Yanga.
Sasa mimi si hawaniamini. Mimi hawaniamini, wanaona ile zee lishazeeka, akili zake zimeganda.
Akili chaanza kuzeeka.
Zimeganda. Kumbe mimi naona kule, nilikwambia mapema tuko gorofani. Yanga na Simba wanakwenda. Ni hizi pointi tu wao. Pepo uliopita Yanga kufungwa mechi mbili. Moja nyumbani, moja ugenini. Ndio inasuasua. Simba na yeye kwenda kufungwa mechi moja ugenini. Hizi za nyumbani zote kashinda. Lakini pamoja na kuwa ni Maulaga Nkuene ni wa ushindi wenyewe.
Watu hao wameondoka.
Hao wameondoka. Umeona? Na katika siku ambazo Simba amefanya vizuri ni msimu huu.
Kwa nini?
Siku zote tulikuwa tunaenda na 9-9.
9-9.
Kumbukumbu yangu inanionyesha siku zote tulikuwa tunaenda na 9.
Ile Ahali ulimpiga nyingi mpaka ukaongoza ile. Ulipiga piga watu.
Ile niliishia 9 ile.
Ulisha 9.
Si ile goli la Miquissone hapa Dar es Salaam 9.
We.
Ile ndio nimetoka kule nimepigwa 5. Nimeenda kwa Mwarabu nimepigwa 5, wakaweka kile kijamaa kile kinatembea. Jamani!
Wamepigwa tena.
Amkeni, wamepigwa tena, wamefungwa. Lo, iliniuma. Yaani ile nilikuwa natamani hata kulia.
Ila umemuona Boka?
Boka yule wa safari, Boka wa Yanga. Wewe mimi nilikwambia lile gonjwa lile lilikuwa linaumwa na lile liliumia mechi ya kwanza na Singida. Wakalichezesha hivyo hivyo likaja likaumia na mechi na nani sijui. Wakalichezesha hivyo hivyo likaja likajigonga tena. Likakaa pembeni. Khalid Aucho naye alikuwa anaumwa majeraha. Na nani mwingine pale timu ndio ilipoyumba. Umemwona Aucho anavyoituliza timu.
Wewe
Katika pasi alizopiga kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 hakuna pasi iliyopotea. Nilihesabu pasi 3 tu.
unaniongopea
Esema wewe,
kwamba hajapoteza hata moja.
hakupoteza pasi, alipoteza pasi 3 tu na zenyewe alienda kuclear. Nakwambiaje, alichukua tena mpira. Ndio nakwambia sasa, alikwenda kuchukua mpira Khalid Aucho, mtaalamu dokta. Nyie mnasema majeraha, majeraha wenzao wamechukua wameficha pale. Shida iko wapi?
Hapo inaonekana Khalid Aucho anakuuma kweli kuchezea Yanga.
Sana sana mpaka kesho. Na siku ile yule mtoto alikuwa anasema, oh, Aucho sijui amefanya fanyaje, tumwache. We, nikasema haki ya Mungu pale ningepiga kelele tunamchukua.
Wewe ndo watu hela kusajili.
Ningembembeleza hata Mo, ningempigia simu.
Mbembeleze kwa kipi?
Tuchukulie huyo mchezaji.
Kwa hapa Mzee Saidi tukutane lini sasa siku ya baada ya mechi?
Jumapili
Amin, Jumamosi anacheza Yanga, Jumapili anacheza Simba. Jumatatu.
tunakutana Jumatatu asubuhi hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Chaka jipya hilo lisilokuwa na shida.
Robo finali timu zote zishaenda.
Robo finali zote zimeshakwenda, kila mmoja anatafuta nafasi ya kwanza. Yanga anatafuta nafasi ya pili.
Nasikia nyie ni kila mkishinda mnakunywa gabia zinaisha zote.
Sasa wewe si nilikwambia siku ile tulimfunga nani sijui. Hivi tulimfunga nani? Yanga alifungwa. Baa zote bia ziliisha Dar es Salaam.
Yafunga na Al Hilal.
Kila wakitafuta akifika huku baa pombe imeisha, ukirudi pombe imeisha, ukienda huku pombe imeisha. Mbona hizi pombe zimeisha vipi jamani?
Simba wanakunywa.
Simba wanakunywa wanastarehe leo. Kisa Yanga kufungwa.
Mzee Saidi mimi nataka niondoke.
Tumesema tunaonana Jumatatu mitaa ya asubuhi.
Ndio.
Haina shaka. Hapo
Karanga watu wanataka kujua karanga zinaitwaje kwa Kiingereza karanga. Hizi karanga za kupukuchua hivyo unakuwa. Kama hujui sema, unatudanganyaga sana.
alafu unajua hili somo nimelisoma juzi.
La karanga eh?
La karanga Limenitoka, unajua ndio wanaosema akili imelala ubongo huu. Children kama sikosei, children.
Karanga ni children.
Children.
Mimi naomba nifunge kipindi karanga ni children, tumekubaliana hapa mimi na Mzee Saidi.
Children. Sio tumekubaliana hapa, ndio jina lake.
Wewe ndo umesema.
Si nimesoma.
Children.
Uende ukamuulize mwalimu, ukimchukua Mwishe ukamjumlisha na Swedi wanaitwaje kwa Kiingereza wakiwa wawili? Umuulize tu hivyo hivyo.
Si blaza dogo. Blaza dogo.
Hicho Kiingereza na Kiswahili umechanganya.
Kwani dogo ni Kiswahili Kiingereza?
Kiswahili hicho.
Dogo kwa Kiingereza inaitwaje?
Mimi sijui.
Bwana dogo hiyo hiyo.
Small.
Small, small. Asa small sigara.
Brother na small.
Blaza small. Sawa sawa.
Nilikuwa na Mzee Saidi, tumemaliza kwenye kile ambacho ni mwendelezo wetu wa kuzungumza michezo kama vile ambavyo tumezoea kufanya na Mzee Saidi siku zote. Kumbuka ya kwamba usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kuandika comment yako. Usisahau, usikubali kukosolewa na mtu ambaye ukipatia hawezi kukusifia.